Kwa sababu mwisho wa siku tuangalie mwisho wa hii ligi nani atachukua ubingwa. Sema kukaa kileleni wala sio story. Sidhani kama ni story kubwa sana. Yeah.
Jana tumeona Tabora United baada ya kukufunga wewe, kumfunga Azam FC, kumfunga KMC, jana Simba Sports Club amedhihirisha kabisa amekulipia wewe deni ambalo ulikuwa hujamfunga Tabora.
Sijui kama swali lako umeliuliza kiushabiki au umeliuliza kwenye taaluma. Lakini upinzani dhidi ya Simba na Yanga ni wenyewe kwa wenyewe. Yaani huiwezi kuipima Simba na Tabora, Simba na Azam, Simba na Mtibwa. Unaipima Simba na Yanga, unaipima Yanga na Simba. Sasa kama umeliuliza swali kishabiki, utakuwa umeliuliza katika engo hiyo. Lakini nisikize vizuri. Ungeniuliza mechi inayokutanisha Simba na Yanga, nani anatokea bingwa, ndio ningekuwa swali la msingi. Lakini kuniambia Simba ameshinda dhidi ya Tabora, upinzani kati ya Simba na Yanga ni baina ya wenyewe. Kwa hiyo Yanga hata akimfunga Azam, akamfunga sio Singida, akishindwa kumfunga Simba bado hajakuwa bora. Yaani ubora wa watu unawapambanisha wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kufungwa si shida. Yaani kufungwa sio shida. Nakwambia ushabiki, yani upinzani kati ya Simba na Yanga ni wenyewe kwa wenyewe. Kumpima Simba kumfunga Tabora si kipimo sawa sawa. Yaani uje hapa mechi ya Simba na Yanga afu niambie Yanga amefungwa na Simba, ndio itakuwa kipimo bora. Simba kushinda dhidi ya timu nyingine, Yanga kushinda dhidi ya timu nyingine sio kipimo sawa. Yaani cha kuwapima wawili. Kwa hiyo Simba jana kushinda dhidi ya Tabora ameshinda kama ambavyo sisi tulishinda dhidi ya nani walopita?
Kagera.
Kagera. Yaani sio kipimo bora. Wakutane wenyewe kwa wenyewe ndio utapima nani bora. Lakini kusema kwamba huyu kafunga huyu, huyu kafunga huyu, hapana.
Lakini kauli yenu ya Africans na mnasema kila mtu ashinde mechi zake. Simba kashinda mechi yake na wewe umeshinda mechi yako. Shida iko wapi?
Hakuna shida. Shida mimi nahisi kwenye ligi kulingana na ugumu ambao ulipo, pengine bingwa ataamuliwa na mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana nakwambiaje, ili kuweza kuwapima watu wawili kama nani yuko vizuri. Sasa hivi ukiangalia Simba unaona kama anakuja vizuri, ukimwona Yanga unaona kama anakuja vizuri. Sasa kipimo chao chote na ukiangalia hizi pointi ni kama Yanga atashinda mechi zake, atakuwa amebakisha mechi moja dhidi ya Simba. Na kama Simba atashinda mechi zake zote, akishindwa kushinda dhidi ya Simba, manake hawezi kuwa bingwa. Ndio maana nakwambiaje, kipimo sahihi cha kuwapima Simba ama Yanga ni kuwakutanisha wenyewe, sio kumpima Simba dhidi ya Tabora au Yanga dhidi ya Kagera Sugar au Yanga dhidi ya Azam. Hapo hujapima, hapo hujapima. Na ndio maana kwa sasa hizi kelele za kwamba Yanga ametolewa kwenye Champions League, Simba bado anaendelea kwenye shirikisho, bado hakiwezi kikawa kipimo sawa, kwa sababu hawa watu hawajacheza kwenye ligi moja. Kila mtu kacheza kwenye ligi yake na katolewa namna huyu ametolewa, huyu anaendelea. Kwa hiyo kumpima Simba ni akutane na Yanga, sina timu nyingine, na kumpima Yanga akutane na Simba na si timu nyingine.
Mwalimu Fadlu Davids akitoka hadharani akisema Simba timu yake anajenga timu mpaka sasa hivi, lakini bado ipo kileleni. Unaiona Simba Mwalimu Fadlu kweli anajenga timu ama la ndo anatishia wapinzani wake Young Africans kwa kumaanisha yeye timu yake ipo bora zaidi?
Ukweli usiopingika kwamba kwa mtu wa mpira, lakini ukiacha ushabiki wa Yaya, ni kweli Simba inajengwa. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo imeondokewa na wachezaji wengi sana, imetengeneza kikosi, lakini ndani ya kujenga timu, sababu kitu ambacho watu wengi hawakijui, Simba na Yanga hizi ni taasisi. Yaani hata kama wakivunja timu yote, kuna kipindi Yanga walitoa kipindi kile kina Anwar Awadhi, sijui kama ulikuwa unafuatilia mpira. Yanga ilitoa wachezaji wote wakubwa, ikasajili wachezaji makinda, umeelewa? Na bado ikawa inafanya vizuri. Kwa hiyo kinachoifanya Simba anapata matokeo ni ugiant wa taasisi. Umeelewa? Kwa anachokizungumza Fadlu Davids kiko sahihi, lakini pia vile vile ni akiba ya maneno, kwa sababu walichokifanya Simba kutengeneza hii timu ya vijana ni kwa sababu kulikuwa na migogoro mingi sana kwenye timu. Kwa hiyo wakaona wapoze vipi, wakaamua watoe wale wachezaji ili litakalotokea lolote ionekane kama wanatengeneza kikosi, lakini sio malengo yao. Sababu ukiangalia msimu uliopita walishia kwenye robo finali kwa maana ya Champions League, si ndio? Kwa hiyo itakiwa pale waongeze wachezaji wakubwa zaidi ili kuweza kucompete kutoka kwenye robo finali kuingia nusu finali na finali. Lakini kwa kuta wamevunja kikosi chao. Hawakuvunja kikosi kwa sababu wanataka watengeneze timu. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye uongozi. Sasa hivi huwezi kumsikia shabiki yote wa Simba akimzungumzia Mangungu wala akimzungumzia Try Again. Ni kwa sababu wana excuse kwamba tukifungwa tunatengeneza timu. Yaani wametafuta kichaka fulani ambacho kinawasaidia. Na hiki kimetafutwa na viongozi, usione kama ni masiala. Hawa viongozi wa Simba na Yanga ni wajanja mno. Kwa hiyo wameona timu inaweza ikapoteza. Ikipoteza tuna kitu cha kusema kwamba tunatengeneza timu. Ukweli wanatengeneza timu, lakini hayakuwa malengo ya timu. Simba alishafika juu.
Kucheza robo finali, maana itakiwa waongeze wachezaji kwa ajili ya kutoka kwenye robo finali, nusu finali mpaka finali. Lakini sasa hivi hata ikitokea ametolewa kwenye robo finali, maana ajenda nusu finali, wana excuse hiyo ambayo wameitengeneza, yani wanaishikilia. Umeelewa kwamba sisi tunatengeneza timu, yani hawana cha kupoteza. Hata wasipopata ubingwa huu wana cha kuongea. Lakini kwa sisi Yanga hatuna cha kuongea. Kwa sababu gani? Wakati wa usajili tulifanya usajili wa maboresho, tukamchukua Chama, tukamchukua Baleke, tukamchukua Prince Dube. Manake hata hii robo finali hatujaingia, ndio maana tunachekwa. Lakini ingekuwa Simba ametolewa kwenye robo finali, huwezi ukacheka kwa sababu wanakuambiaje, tunatengeneza timu. Sisi tuna matatizo hayo kwamba hatuna cha kuzungumza kwa sababu kwenye usajili tulifanya maboresho, tukaamini maboresho haya yatatufanya sisi tufanye vizuri. Lakini wenzetu Simba wakidondoka hata kesho, hata ikitokea mechi hiyo ya tarehe 8 tumewafunga, watakwambia tunatengeneza timu. Ikitokea wamefungwa na Azam watasema wanatengeneza timu. Kwa hiyo wenzetu wana akiba ya maneno, sisi hatuna. Ndio tofauti kati ya Simba na Yanga ya sasa hivi.
Umekiona kiwango cha Leonel Ateba Mbida?
Ateba kati ya mastreka wazuri kwa Bongo hapo waliokuja ni striker mzuri, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anachukua mpira na geuza mabeki anafunga, ni striker mzuri. Utakuwa ni mtu wa ovyo ovyo kama hutosema kwamba huyu ni striker mzuri. Yaani ukimwacha yule Rupia, Prince Dube naye yumo katika mastreka wazuri kwenye ligi hii, Ateba anaweza.
Tuzungumze kiwango cha Prince Mpumelelo Dube cha Young Africans. Watu wamekuwa na kibeza zaidi kwa ujio wake kuja Yanga, lakini watu wanaona kama namba zake hazipo sawa hivi.
Ni kweli namba zake haziko sawa na kile tulichokuwa tunakitegemea sisi mashabiki kwa Prince Dube si anachokionyesha. Ni kwa nini? Mimi nilichokiangalia ni pressure imekuwa kubwa sana kwa sababu timu anayochezea ni timu kubwa. Unapotoka Azam, Singida, wapi wapi, Afrika ukacheza timu kama Simba na Yanga, pressure. Kwa kifupi Prince Dube ameshindwa kuhimili pressure, lakini siwezi kusema kwamba ni striker mbaya, ni striker mzuri, lakini pressure imekuwa kubwa. Kuna deni ambalo analo kwa sababu ukiacha yeye striker aliondoka pale ni Fiston Mayele. Kwa kuna wakati anataka approve acheze kama Mayele anavyocheza, atengeneze historia, ndio kitu kinachomhukumu. Lakini ni striker mzuri, lakini pressure imekuwa kubwa sana. Akitulia akapunguza pressure, anaweza akatupa kile ambacho mashabiki tulikuwa tunakifikiria, lakini sijaona kama kuna changamoto kubwa zaidi ya pressure, kwa sababu kuna wakati unamuona kabisa yuko langoni anapata kitete, ile ni pressure, kwa sababu unapochezea vilabu hivi vya Simba na Yanga pressure inakuwa kubwa sana.
Tuende kwa upande wa Young Africans, kwa timu yako tunaona Shadrack Isaka Boka, watu wamekuwa na kibeza kiwango chake baada ya siku mbili tatu, watu wanaangalia anavyocheza, watu hawaridhishi naye kabisa, wanasema bora aliondoka yule fullback namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala.
Huo ni ukweli. Ukweli ni kwa sababu nimekwambia, nimekutolea mfano kwa Prince Dube. Anahukumiwa si kwa kiwango chake, anahukumiwa kulingana na watu waliopita kwenye nafasi yake. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwangalia Joyce Lomalisa alionekana kwamba pengine amemzidi ubora, labda anamzidi ubora kidogo Boka. Kwa hiyo watu wanachokiangalia unafanya nini na yule aliyotoka alifanya nini. Lakini bado huwezi kusema kwamba ni mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri, lakini yule aliyepita amemzidi viwango, umeelewa? Na ndio maana watu wanamkumbuka. Lakini akifanya vizuri, umeelewa? Angefanya vizuri zaidi ya kumzidi Lomalisa, pengine kisingeonekana. Kwa hiyo historia yani kama inamhukumu kulingana na yule aliyepita. Ni kweli anaonekana kuna wakati kuna matukio fulani pengine tulichokuwa tumemtegemea mwanzo, lakini pia vile vile hizi injury pengine inaweza ikawa, mimi bado sijaamini kama Boka ni mchezaji mbovu, lakini pengine hizi injury pengine zinamkomesha komesha, lakini bado ni mchezaji mzuri. Anaweza akawa hajafika kiwango cha Lomalisa, lakini bado ni mchezaji mzuri.
Mbio za ubingwa bado zipo, tumalize na hili.
Yani mbio za ubingwa zidi nani sasa yani? Kwa Yanga?
Kwa Young Africans.
Of course nimekuelezaje? Yani atakayempa ubingwa Simba ni Yanga na atakayempa ubingwa Yanga ni Simba. Hii pointi moja hii ndio inaleta utamu kwenye ligi. Maana yake humuoni Yanga akipoteza mechi yoyote dhidi ya Simba, na humuoni Simba akipoteza mechi yoyote dhidi. Jana kuna watu walikuwa wamempa kazi kubwa sana Tabora. Umeelewa? Kuna mashabiki wa baadhi wa Yanga walikuwa wamempa kazi kubwa Tabora aweze kumzuia Simba. Lakini mimi sikioni, yani hizi timu nyingine ukizitoa Simba na Yanga wenyewe, hawa ndio watakaonyimana ubingwa. Kwa hiyo mbio za ubingwa mimi naziona endapo mmoja atateleza kwenye mechi ya dabi. Lakini mimi namuona kwamba Simba dhidi ya Azam anakwenda kushinda, Yanga dhidi ya Azam anakwenda kushinda. Sioni kama kuna mechi hapa hata na mmoja yote atakayeteleza hapa atakuwa amejengea mazingira magumu sana, na hasa Yanga. Kwa mfano akipoteza mechi yoyote sasa hivi atakuwa na gap kubwa sana, na hilo silioni. Kwa hiyo kila mechi inayokwenda sasa hivi kwa Simba na Yanga wote wawili wanacheza kama fainali, na natamani kweli nione mechi ya kuamua iwe mechi yao wenyewe kati ya Simba na Yanga.
Yaani mmoja wapo hapa akifunga akifungwa, maana yake aamue mechi. Ligi inatakiwa iwe hivi, yaani ile kumpita mtu pointi 3, 4, 5, 6, sidhani kama kuna utamu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.